Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Zikiwa zimesalia saa kadhaa kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili hapa Bongo, klabu ya Yanga imeingia mkataba na wachezaji wawili kwa kusaini nao mkataba wa miaka 2 kutoka Kongo. Wachezaji hao ni mshambuliaji Heritier Makambo ambaye alitoa wiki kadhaa zilizopita na kuanza majaribio kisha kocha Mwinyi Zahera kuridhishwa na kiwango chake na kuwaomba mabosi wake wamsajili. Mbali na Makambo, Yanga pia imemalizana na kipa Klaus Kinzi Kindoki ambaye anatajwa kuchukua nafasi ya Mkameruni Youth Rostand baada ya kuwa na kiwango ambacho hakijawaridhisha wengi katika msimu uliopita. Usajili wa kipa umefanyika wakati inaelezwa mabosi wa Yanga wapo katika mchakato wa kumpeleka Rostand timu nyingine kwa mkopo baada ya kuonyesha kiwango ambacho si stahiki ndani ya timu hiyo. Aidha, wanachama na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiushawishi uongozi wao kwa muda mrefu juu ya Rostand wakitaka aondoshwe kutokana na uwezo wake ndani ya uwanja kuwa mdogo. Dirisha la usajili linafungwa leo majira ya saa 6 kamili usiku, tayari kwa timu kuanza maandalizi ya msimu ujao wa ligi utakaokuwa na idadi ya timu 20 kutoka 16 msimu uliopita. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.